Habakuki 2 inasema, mtu asiyekaa nyumbani mwake na kutulia, mtu huyu huongeza tamaa kama kuzimu. Baba huyu baada ya kukwazana na bosi wake kazini, anaonekana kushikwa na ghadhabu, na jukumu analolichukua ni kwenda maeneo ya mastarehe, na baada ya kufika katika maeneo hayo, anachukua wanawake wawili ambao kwake aliona kuwa itakuwa ni faraja tosha. Nakumbuka baba huyu ni baba mwenye familia, lakini kadiri muda unapokwenda, akiamini kuwa wanawake hao watakuwa kwake ni amina na kweli, kumbe walikuwa na mipango yao, na mipango yao juu ya baba huyu ilikuwa ni mipango mibaya. Baada ya kumnywesha baba huyu pombe nyingi, wanamrubuni kwa kukimbia na vitu vya thamani, ikiwepo simu pamoja na begi ambalo halijasadikiwa ya kuwa lilikuwa na vitu vyenye thamani kiasi gani. Lakini baada ya hayo, baba huyo anaonekana kuzinduka katika usingizi, kuangalia, kupepesa macho huku na kule, wale wanawake hawaonekani. Na baadaye anachukua jukumu la kumgeukia Kristo, kwa sababu Bwana anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.